Aliniita CDF njoo, kaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF.
Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale nchini Tanzania, lakini kutokea duniani kote, ambapo leo nchini Tanzania Watanzania wanakumbuka miaka 3 imepita tangu kutokea kifo cha aliyekuwa rais wao wa awamu ya tano hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kifo chake kilichotokea siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka wa 2021. Ilikuwa ni siku kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 17 ya mwezi wa tatu ya mwaka huu wa 2024. Basi imetimia miaka 3 tokea kutokea kwa kifo hicho ambacho kiliibua simanzi kubwa kote Tanzania, lakini pia barani Afrika kwa ujumla wake, maana Rais Magufuli alikuwa ni rais wa peke yake ambaye aliweza kupata sifa kemkem kutokea ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Lakini hata baada ya kifo chake bado Magufuli ameendelea kuishi kwenye mioyo ya Watanzania wengi, hasa Watanzania wanyonge ambao Magufuli ndo alikuwa akiwalilia Watanzania haya. Sasa kupitia kwenye mahojiano yaliyofanywa na televisheni ya mtandaoni ya Daily News Digital, aliyekuwa mkuu wa majeshi wa kipindi kile CDF Mabeyo ameweza kufunguka mengi kuhusiana na jinsi ambavyo kifo cha Magufuli kilitokea, maana kipindi kile ndio yeye alikuwepo kama mkuu wa majeshi na alikuwepo pale kabisa akishuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea mpaka umauti ulipomfikia rais wa kipindi kile hayati John Joseph Pombe Magufuli. Venance Mabeyo ameweza kufunguka mengi, ambapo baadhi tu ya yale aliyoweza kusema ameweza kufunguka kwa upana kabisa ni kwa jinsi gani Magufuli alivyoaga dunia, ambapo kupitia mahojiano hayo CDF Venance Mabeyo nikimnukuu anasema kwamba siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani nikafie nyumbani. CDF nikasema mheshimiwa, hapana, hapa upo kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Anasema Mabeyo. Mabeyo anaendelea kusema kwamba niseme jambo moja ambalo halikuwahi kusemwa huko nyuma, kwa sababu nilikuwepo pale. Aliniita CDF, mkuu wa majeshi, njoo. Akaniambia siwezi kupona, waamuru hawa madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema yani CDF unashindwa kuwaamuru madaktari wanirudishe nyumbani? CDF anasema hayo. Akasema kwamba nikamwambia suala la afya sio la CDF mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. CDF anaendelea kusema. Mabeyo anaendelea kusema kwamba alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa St. Peters, Father Makubi. Lakini akaongeza akasema namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi. Sasa tukamtafuta Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza CDF, haujampata Pengo? Nikamwambia yupo kwenye ibada baba, atakapotoka atakuja. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia ibada na kumpa sakramenti ya upako wa mgonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufa. Anaendelea kusema CDF Mabeyo. Anasema walipomaliza kumsalia akapumzika, lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali, wakanipigia mimi kama mkuu wa majeshi, wakampigia DGS na IGP, wakatuambia hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njooni. Tukaenda tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukawaita madaktari wengine, nakumbuka tulimuita Profesa Maseru, Profesa Janabi. Profesa Janabi alikuwepo muda wote, kwa hivyo yule aliongeza nguvu, wakajaribu kumwangalia. Tukaendelea kukaa mpaka jioni. Ikafika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho, tukiwepo wakuu wa ulinzi wa vyombo watatu, mimi CDF, IGP na DGS, yaani mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, alivyosimulia jinsi kifo cha Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli kilivyoweza kutokea. Sasa ni kwa kweli ni historia ambayo imehuzunisha wengi, na ukijaribu kupitia komenti za watu kwenye video hii, kwenye interview hii, kwa kweli ni habari ambayo imesikitisha wengi sana. Ninajaribu kupitia baadhi ya komenti hapa ambapo wengi wameweza kufunguka. Nikijaribu kupitia komenti, wanasema, mmoja anasema kwamba hatimaye tumeambiwa kwa ufupi maneno ya mwisho ya mpendwa wetu, very interesting story. Ni mmoja hapo anajiita Freddy Mastikadege. Lakini mwingine anasema kwamba hata ilipobidi viongozi wa kiroho kufika Mzena walipelekewa usafiri rasmi. Unaweza ona jinsi hali hii ilivyopaswa kuwa na usiri mkubwa. Salute you CDF. Anasema kwamba ashukuriwe Mungu kwa kuipenda nchi yangu Tanzania. Asante mstaafu, mtengeneza amani, Mungu yupo pamoja nawe. Wengi wakiwa wanamsifu CDF Mabeyo. Lakini wengine wanasema kwamba leo nasikia mengi ambayo sikuyajua. Asante sana kwa kweli, mzee Mabeyo alifanya kazi nzuri sana. He is humble man. God bless. Mmoja huyo anasema, lakini nikijaribu kupitia hapa, mwingine anasema kwamba Mabeyo, sura halisi ya mkuu wa majeshi, but you look very humble I say. Msimamo kwa kweli, but still uko na utimamu kinoma, umestaafu mapema jamaa wewe, familia itakufaidi sana kwa busara zako na kutakia afya njema. Wengi wakiwa na msifu, wengi wamekuwa wanatoa comment kwa kweli kuhusiana na hii story ambayo ameweza kuitoa Jenerali Mabeyo kuhusiana na kifo cha Magufuli. Kwa kweli mimi mwenyewe imenisikitisha sana, nimesikitika. Na wewe mtazamaji pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Jenerali Mabeyo ameweza kukifunguka kwenye interview, japokuwa unaweza pia kuisikiliza interview kwa ufupi, lakini nikasema ngoja kwa ufupi kidogo niweze kukuwasogezea wewe ambaye unatutazama kwenye YouTube channel hii ya Habari 24 Channel. Unaweza kutoa maoni yako leo hii ambayo tunakumbuka miaka 3 tangu kutokea kwa kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale nchini Tanzania.
Hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay.
St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, kisha asubuhi tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Nimeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Akampigia mimi kama mkuu wa majeshi, akampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukawaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, aliongezea nguvu yule. Wakajaribu kumtreat pale, wakasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Ilipofika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Wakuu wa vyombo tuko pale sisi watatu, mimi, IGP na DJS.